Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Juma Lokole. Juma Lokole bwana amezungumzia issue ya mahusiano ya Zari the Boss Lady. Kwa kifupi ni kwamba hapa town sasa hivi bwana, mahusiano mengi yamekuwa yakivunjika. Nadhani utakuwa unakumbuka siku kadhaa zilizopita tulizungumza kuhusiana na kuvunjika kwa mahusiano ya Zuchu, yalitangulia kuvunjika mahusiano ya Harmonize na Poshi, then baada ya hapo akaja ya Zuchu na Diamond, then wakarudiana. Lakini huku pia kuna mahusiano ya leo hii mapema tu ni kwamba mke wa Barnaba Raya the Boss amevunja mahusiano pia na mumewe. Umeona bwana eh? Lakini pia kuna mahusiano ya bibi Zari the Boss Lady, mwanadada mwenye pesa zake, mwanadada ambaye anajiweza, yuko vizuri, yuko clean, very smart, analea watoto, lakini pia na yeye pia yuko na mahusiano yake na Shakib Chams, mwana kijana kutoka Uganda, Mganda mwenzie huyo. So ni kwamba kitu ambacho kimetokea kati ya Zari na Shakib ni kwamba hii sio mara ya kwanza, vile vile ni kama mara ya pili hivi. Nadhani utakuwa unakumbuka songo mbingo lililotokea kipindi kile mpaka Mange akaingilia kati kuhusiana na Zari kutengana na Shakib. Basi this time around inasemekana kwamba ni kwa mara nyingine tena Zari na Shakib wametengana, na sababu kubwa ambayo imepelekea kitu kama hiki kutokea bwana ni kwamba bado haijawekwa wazi, lakini Juma Lokole ndio alikuja kumwaga huo ubuyu pale Wasafi FM redioni kuhusiana na hicho kitu ambacho kimehappen. Ni kwamba watu wengi sana nadhani walikuwa hawategemei kuona kitu kama hiki kikitokea anytime soon, lakini at the end of the day ni kwamba Juma Lokole bwana amekuja kudondosha hilo dongo kwamba it's official, Zari na Shakibu wametengana, na hii ni kutokana na kwamba tuliona Zari bwana hivi karibuni alikuwa ameenda kuhiji, na alivyoenda kule bwana ni kwamba alivyoenda kuhiji Zari alienda na watoto wake tu, hakumbeba Shakibu, ambacho sio cha kawaida kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Zari mara nyingi sana kila sehemu ambayo anaenda huwa anapenda sana kuwa close na mumeo. Yani katika wasichana ambao wanajali, basi Zari pia yuko na hiyo tendency, yani ni mwanamke ambaye anajali. Wanasemaga hivyo kwamba wanawake ambao wanalea watoto wao, yani wanawake ambao tayari wana watoto huwaga wana hiyo tendency, huwaga wanajali sana wapenzi wao. So Zari huwaga anaonyesha hivyo pia kwa sababu amekuwa yuko anamjali sana Shakibu. Shakibu kila anapoenda na Zari naye anakuwepo. Na hivi karibuni tunakumbuka kwamba Shakibu aliamua kuingia katika entertainment industry kwenye upande wa boxing na alikuwa na pambano Uganda. Nadhani lile pambano bwana alishinda of course, lakini kipindi moment ambazo Shakibu alikuwa yuko ulingoni anapigana, Zari alikuwepo nje, alikuwa anachanganyikiwa kabisa kutokana na kwamba alikuwa na wasiwasi mpenzi wake anaweza akapigwa knockout akaumia au namna gani vipi, lakini ndio hivyo tena, at the end of the day Shakibu aliibuka ameshinda pambano lile, na kitu ambacho tumekuja kukiona baada ya pale ni kwamba Lokole sasa, yeah, of course baada ya pale ni kwamba Lokole leo ndo amekuja kutoa hizo habari kwamba Zari na Shakibu wameachana, yani penzi limekwisha. So Juma bwana amefunguka mambo mengi, na hii ni kutokana na kwamba hawa tumeshazoea wakiwa wanaongozana, lakini this time around imekuwa tofauti, na hata ukipita katika page zao za Instagram utakuta kwamba Zari amemblock Shakib, Shakib naye pia amemblock Zari, which means kwamba it's 50-50, kila mtu amechukua 50 zake. Na Juma ameongezea kwa kusema kwamba sasa hivi Shakibu bwana hayuko tena South Africa wala hayuko Uganda, bali ameamua aendelee kwa kufanya biashara zake China. So Shakibu yuko China. Kwa mujibu wa Juma mwenyewe amesema kwamba Shakibu ni winga huko China na Zari ameenda zake Maka kuhiji na watoto wake wale wadogo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na habari hizo ambazo Juma Lokole amekuja kuzivujisha pale redioni, wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kama unavyofahamu kwamba Zari amekuwa ni mwanadada ambaye anafuatiliwa sana hapa Bongo, ana mashabiki wengi sana. Umeona eh? Kwa hiyo mara nyingi habari yoyote ile ambayo inamhusu Zari the Boss Lady, Watanzania wengi sana huwaga wanakuwaga close kufuatilia kujua kwamba nini exactly ambacho kinaendelea katika lifestyle ya mwanamama huyo. So hapa kuna jamaa hapa anaitwa Hussein Rita Classic anasema kwamba bwana Zari nyota yake kindoa na ushirikiano inaendana na Harmonize. Nyota zao hawa ni samaki, ila Nasibu na Zuchu kuachana kupo. Marioo na Paula kuachana, anasema kwamba hawawezi kuachana, ni hawa waachane kwa sababu nyota zao zinaendana, ni mbuzi na kaa. Kuna jamaa hapa anaitwa Hussein Rita anasema kwa huyu naona yeye ni mtaalamu wa mambo ya nyota, kwa hiyo amekuja kuzungumzia kuhusiana na nyota ya Zari na Shakibu.
Harmonize na watu wengine. Umeona kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba ila Juma bwana umezidi uongo. Bwana imekuwaje bwana, mapenzi ya watu yanakuuma nini? Kabla ya kwenda hewani hakikisha kwanza unafuatilia hili swala kiundani ndio unakuja kutoa habari. Kwa hiyo kuna mtu hapa amekuja amemuuliza kwamba amekuja amemsisitiza Juma Lokole bwana wewe anafanya research kwanza kabla ya kwenda hewani. Zari na Shakibu hawajaachana na Umra alimpeleka mpaka baba wa Shakibu pia, na picha zipo tayari na zimesha na amezifuta long time jamani. Tena kufoloana wameacha tangia ule ugomvi wa mwanzo. Umeona bwana, tokea kipindi kile cha birthday. Umeona, so kuna mtu hapa amesema kwamba Shakibu na Zari hawajaachana, kuto kufollow yani kila mtu kuto kumfollow mwenzie tokea kipindi cha birthday ya Zari walishaachaga, kila mtu aliacha kumfollow mwenzake. Kwa hiyo kuna mtu hapa amekuja kubisha, amembishia hapa Juma Lokole alichokisema kwamba Zari na Shakibu wameachana. Yeye anasema kwamba si kweli, Zari na Shakibu hawajaachana, wapo katika mahusiano kama kawaida. Swala la kuto kumfollow mwenzie ni issue ambayo nadhani wameamua wafanye hivyo. Umeona bwana. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli bwana Juma unatuchanganya. Imekuwaje hao wameachana? Sababu mbona hujasema? Kwa sababu bwana mbona hii ni wiki aliposti kwenye Insta story wakiwa pamoja. Kwa mtu anasema kwamba ila Juma bwana, mahusiano ya watu hawa wewe inaonekana kabisa huyapendi. Kwa mtu anasema kwamba yani mahusiano ya Zari na Shakibu Juma Lokole kama vile hayapendi. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu Juma bwana ni kisasuna kweli kweli. Ndoa walifunga kama wameachana sawa, ila ndoa walifunga. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kiukweli mapenzi yanatesa sana hadi wazee. Sasa itakuwaje? Kuna mtu ameandika hivyo, anaitwa Binti Kanje amekuja kucomment hivyo. Getruda Richard Mwamba anasema kwamba bwana ataka okay. Haya, kwa mtu kwamba amesema kwamba huyu Getruda amekuja amewaombea watu wanaosoma hii comment, anasema kwamba atakayesoma hii comment Mungu amlinde, amtunze, amwepushe na kila adui, amfungulie milango ya riziki. Amina. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba Juma akamwambie aliyekutuma apambane na penzi lake, amkome kabisa Zari. Wameachana huku na ameenda naye Umra na baba yake Shakibu naye pia alikuwepo. Na Shakibu naye pia aliposti kabisa Snapchat. Nimemchokonoa lakini mnamchokonoa lakini hamtompata, na umwambie kabisa aliyekutuma atuonyeshe ndoa yake. Kwa hapo kunaanza watu wanaanza kuhisi kwamba Juma ametumwa aje atangaze kwamba Zari na Shakibu wameachana. Haya, kwa mtu mwingine hapa kwamba bwana huwa anampostigi status juzi, juzi tu ametoka kumposti Juma hapa leo umetudanganya. Kwa kuna wadau hapa bwana wamemkalia kooni Juma kwamba anasema uongo kwamba Zari na Shakibu wameachana, lakini hawajaachana, na issue ya kuto kumfollow mwenzie ni kutokana na kwamba waliamua kufanya hivyo tokea birthday ya Zari miezi kama miwili iliyopita. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.